Mungu anapotaka kufungua jambo, anakuwa na makusudi na mtu au watu fulani. Somo la leo linaitwa Mungu wa masaa 24 inuka. Mungu wa masaa 24 inuka. Kuna Mungu ambaye anajibu kwa moto ndani ya masaa 24. Kuna mtu unaweza kuwa unadaiwa kodi na imefika mwisho, unatakiwa ufukuzwe, unahitaji Mungu wa masaa 24. Kuna mtu unaweza kuwa umeishiwa pesa kabisa na hakuna namna, unahitaji masaa 24 uwe umepata pesa. Unaweza kuwa na biashara unauza ambayo usipouza leo ndani ya masaa 24 isipouzika imekula kwako, unahitaji Mungu aingilie kati. Unaweza kuwa unahitaji ajira ambayo maamuzi lazima yafanye ndani ya masaa 24, yasipofanya ni matatizo makubwa, imekula kwako, ni vita. Waweza kuwa na mgonjwa au wewe mwenyewe una ugonjwa ambao kama utapata pesa ya dawa au utapata dawa ndani ya masaa 24 imekula kwako. Unatamani Mungu ainuke aweze kujidhihirisha ili utoke pale ulipo. Unahitaji Mungu na muujiza wa Mungu ndani ya masaa 24. Sijajua kuna jambo gani katika maisha yako linahitaji muujiza asubuhi ya leo, lakini maadamu Roho wa Kristo ameleta somo hili mahali hapa, kuna mtu anaongea naye kwa ajili ya nafsi yake, anahitaji aweze kumtegemea Mungu na kuomba maombi ya leo, ili ndani ya masaa 24 muujiza ukaweze kutokea na uponyaji ukapate kuingia katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa hiyo inahitajika neema ya Mungu ndani ya masaa 24 muujiza ukaweze kutokea. Na kwa ajili ya kuweza kujua huyu Mungu wa masaa 24 anafanyaje kazi, ninaomba tuangalie kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 7 unaweza kuelewa zaidi ukianza na sura ya 6. Sura ya 6 inaongelea juu ya mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha, na tunaona miujiza kama mitatu katika sura ya 6 kabla hujaingia sura ya 7. Muujiza wa kwanza, watoto wa manabii walimuomba Elisha waende kwenda kukata miti kwa ajili ya kujenga sehemu ya kukaa. Walipoenda porini kukata karibu na mito ya maji, upanga au shoka la mmoja kati ya wale manabii ikatumbukia kwenye maji. Elisha akuhangaika, ndani ya masaa machache, ndani ya dakika chache akamwambia nipatie kijiti, akakitia kwenye maji. Ile shoka, ile kichwa cha shoka kikaelea juu ya maji, akakichukua akampa yule mwana wa nabii. Muujiza wa masaa ndani ya masaa 24. Lakini tunapoingia sura ya 7 tunakutana na taifa la Israeli lilikuwa linapitia wakati mgumu. Labda kabla ya kuingia sura ya 7, kwenye sura hiyo ya 6, muujiza mwingine ambao Elisha aliweza kufanya ni kwamba kuna wakati mfalme wa Shamu aliamua kuwapiga Waisraeli, aliamua kupambana na Waisraeli, lakini kila alipokuwa anapanga mipango yake, mipango ambayo alikuwa anaipanga, mfalme alikuwa anapata taarifa. Kumbe Elisha nabii alikuwa anaweza kuingia kiroho mpaka kwenye nyumba ya mfalme, akachukua taarifa, akaweza kuambia Waisraeli nini kinachoendelea. Kwa mfalme akakasirika aliposikia kuna mtu anaitwa Elisha, akaamua kwenda kupambana naye. Akatuma jeshi la kikosi kikubwa ili wakapambane na Elisha. Walipofika kwenye nyumba ya Elisha, wakaizunguka nyumba pande zote. Na mtumishi wa Elisha alipotoka nje, Elisha alikuwa amelala ndani, akakuta nyumba yote imezungukwa na majeshi ya Washami. Akarudi kwa bwana wake akamwambia, bwana wangu, bwana wangu, tumekufa, mwisho wa safari yetu. Mungu wa masaa 24 anamwongelea. Elisha akatoka akaona wale wanajeshi, akamwambia usiogope, walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko kule. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama unavyoona kwenye ibada hapo, unaweza kujiona tuko wachache. Naomba nikwambie, kwa macho ya rohoni tuna malaika wengi wamekuja kuhudhuria ibada hii. Haleluya. Kwa usiwe na mashaka yoyote, kwa sababu tuna jeshi kubwa la mbinguni ambalo linapenda kujihudhurisha katika shughuli za watu wa Mungu. Kwa hatuogopi. Kwa alipomwambia akamwambia, Bwana mfungue macho aone. Alipofungua macho akasema, basi atakuwa anakuja kila siku, kwa maana ulinzi ulikuwa mkubwa. Kwa Mungu akamruhusu Elisha awapige Washami kwa upofu, na walipopigwa upofu ndipo akawachukua na kuwapeleka kwa mfalme wa Israeli. Alipofika kwa mfalme wa Israeli, mfalme akasema ni waue, akasema hapana, waache. Wakawapa chakula, wakawapa na maji, wakawaruhusu. Ndani ya masaa 24 Elisha alipona. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini tunapoingia sura ya 7, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7, tunakutana sana uhalisia wa somo la leo. Katika Samaria yote kulikuwa na njaa, mpaka ilifika hatua kina mama walikuwa wanachinja watoto wao, wanawatokosa kwenye moto, wanakula nyama za watoto kwa sababu wanaweza kufa. Wamekonda, wanyama wote wamekufa. Njaa ilikuwa kubwa sana. Siku moja mfalme wakati anapita akamkuta mwanamke mmoja ameenda kumchinja mtoto wake. Anasema kwamba mtoto wa mwenzangu tumekula jana, leo nataka kula mtoto wa mwingine. Walikuwa wanakula nyama mpaka za watu, kwa sababu bora ule mtoto uweze kuishi. Walifika tabia hiyo. Mfalme hakujua. Aliposikia hivyo akararua nguo zake, akasema Elisha ndio amesababisha yote haya, kwa sababu Elisha aliomba mvua isinyeshe kwa sababu ya uovu. Na alipofanya vile, mfalme alipokasirika, basi akatuma jeshi, akida mmoja aende kwa Elisha kwa ajili ya kwenda kumkamata na kumuua. Elisha alikuwa amekaa na wazee wa Israeli, akasikia kuna mtu anapiga hodi, akamwambia amekuja kunikamata huyu, lakini ngoja tuone. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alipoingia ndani akamwambia, sikiliza bwana, huwezi kufanya chochote, lakini kesho muda kama huu, kesho asubuhi unga utapatikana, utakuwa unauzwa kwa bei ndogo sana. Yule akida akamwambia, wewe unaongea nini? Miaka yote tumekuwa na njaa, kuna sehemu unalima chakula wewe? Haiwezekani. Akamwambia ndani ya masaa 24 chakula kinapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walipotoka pale, yule akida akasema siwezi kuamini. Akamwambia utaona, lakini utakula. Akarudi kwa mfalme. Kweli asubuhi mapema kulikuwa na viwete au vilema wawili watatu, wakasema tukikaa ndani ya mji hapa tutakufa, ngoja tukatafute chakula huko mbali. Walipotoka kwenda kutafuta chakula kwa maadui, wakakuta makambi ya maadui hayana askari, askari wote wameondoka, kwa sababu wafalme wa Washami walikuwa wamezunguka kambi yote, na wakawa wameondoka wamekimbia. Kumbe usiku Mungu alileta mgurumo, alileta kama majeshi yanakuja. Wale askari wakakimbia, wakaacha chakula, wakaacha wanyama, wakaacha vitu vyote. Kwa wale ambao walikuwa ni wakoma, wakaanza kuokota nyara. Kesho yake asubuhi wakasema hatuwezi kuishia hapa, wakaenda kumwambia mfalme. Mfalme akatuma askari, wakaenda kuchukua chakula. Unga ulikuwa mwingi mno, chakula kilikuwa kingi, kwa wakaanza kuuza kwa bei ndogo sana, kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Kwa macho ya kawaida kuna mambo hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa macho ya damu na nyama kuna mambo hayawezekani, lakini naomba nikwambie asubuhi ya leo, ndani ya masaa 24 kama utamwamini Mungu, Mungu anaenda kujiinua kwa ajili yako. Haleluya. Vita hii sio ya kwako, ni vita ya nani? Ya Bwana. Bwana atakupigania na wewe utakaa kimya, kwa sababu Mungu amekusudia jema. Kwa hiyo ninaomba kama una jambo umekuja nalo asubuhi na kusumbua kwa muda mrefu, jua ndani ya masaa 24 Mungu anaenda kufanya muujiza katika jina la Yesu. Jua kwamba Mungu amekuja kwa ajili yako, na inapaswa tuwe na imani kwa ajili ya kumwomba na yeye ataenda kutenda. Tusimame. Mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe, oh, mwacheni Bwana ni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe, oh, mwacheni, oh, mwacheni Mungu, oh, mwacheni Bwana, oh, mwacheni Mungu, yeah. Oh, yeye ni Mungu, anaweza Bwana. Oh, mwacheni, mwacheni, mwacheni Baba, mwacheni Mungu, mwacheni Mungu. Oh, tunamwimbia leo, mwacheni. Wewe ni Baba, oh, unaweza Bwana. Mwacheni aitwe, oh, mwacheni, mwacheni. Baba yangu, mwacheni Mungu tenda miujiza. Yeye anafanya, mwacheni, oh, mwacheni, mwacheni Mungu. Baba aitwe, mwacheni. Alipasua bahari ya Shamu, oh, Israeli wakapita. Yeye ni Mungu. Oh, mwacheni, mwacheni. Oh, Bwana wa mabwana. Oh, Kukomboa. Mwacheni Mungu, mwacheni, mwacheni, mwacheni yeye Baba. Oh, Mungu wa miujiza, masaa 24 leo atatenda. Mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo, kwa maana wewe ni mwema, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu na utaitwa Mungu. Ninainua mikono juu, ninakuabudu Bwana. Oh, unastahili Jehova, hakuna kama wewe. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa upendo wako Baba. Kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu wa masaa 24, Mungu wa miujiza, maajabu, matendo makuu. Tukisimulia habari zako tunaogopa. Unatisha kama nini Bwana. Uko wapi asubuhi ya leo Baba? Kwa jina la Yesu, ingilia hili jambo kwenye maisha yangu, ingilia hali hii kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ingia kwenye maombi, omba Mungu kwa ajili yako unayopitia, mwambie Bwana kwa ajili ya hili jambo limekuwa gumu kwako, mwambie Baba, ingilia ndani ya masaa 24. Baba, ingilia ndani ya masaa 24 katika jina la Yesu. Ikaroboshekarienda rabosa rikapakarienda rabosiko remoziakarienda robosha robosakarienda rabaseko ramozia kariadebonderebosha. Baba, ingilia kati kwenye jambo hili. Baba, ingilia kati, muujiza wako ukatokee, neema yako ikatokee. Wewe Bwana unaweza Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, uko wapi Mungu wa Eliya? Uko wapi Mungu wa Eliya? Inuka leo Bwana, tenganisha Jordani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, sauti za watesi zinazosema siendi mbali, zinazosema nimefilisika, nimekwisha sasa, ee Bwana, nyamazisha sauti hizo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, Farao wa nyumba baba yangu, Farao wa nyumba mama yangu, achilia maisha yangu. Ewe ugonjwa ambao umenisumbua kwa muda sasa, achia mwili wangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu wa matendo ya upesi, Mungu wa miujiza, ninaomba uachilie radi ya mkono wako, angamiza maadui waliosimama kinyume changu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ubadilisha historia, ninaomba ukabadilishe historia yangu asubuhi ya leo. Ninaomba ukabadilishe historia yangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Mungu wa miujiza wa masaa 24, ninaomba uinuke Bwana, inuka Bwana, nikutanike Bwana na mimi, kutana nami Baba kwa moto katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, kwa nguvu iliyomo katika damu ya Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ukawaadhiri, ukawashurutishe, ukawaibishe maadui wa roho yangu, maadui wa matendo yako makuu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila kizuizi cha shetani kinyume cha mpenyo wa pesa yangu, mpenyo wa muujiza wangu, mpenyo wa kuinuka kwangu, mpenyo wa huduma yangu, leo kwa jina la Yesu, ewe kizuizi, sikia sauti ya Bwana, bomoka kwa moto, bomoka kwa moto kwa jina la Yesu. Hakika ninakiri, nikiinua mikono juu, sitapata aibu, sitaaibishwa. Bwana atanitetea, Bwana atanipigania, aibu haitakuwa juu yangu. Neema ya Bwana itatembea nami, nami nimeshinda katika jina la Yesu, amen. Naomba ingia kwenye maombi binafsi. Kama kuna jambo linahitaji dharura, mwambie Baba, ingilia kati. Mwambie Mungu wa masaa 24, ingilia kati. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana. Riba sekoria darabo shakaria darabo mekoria darabo sakaria darabo ekaria darabo shaba makoria darabo sebokaria darabo. Baba, kwa ajili ya jambo hili linalohitaji fedha, Bwana, ingilia kati Bwana, ndani ya masaa 24 muujiza ukatokea. Ile hali ambayo imekusudiwa na adui, naomba ikapate kufa Bwana.
Jambo hili ambalo limejificha kwa ndani sana, jambo hili ambalo limekuwa la siri kubwa, Baba, sababisha katika jina la Yesu. E Bwana, ukweli ukadhihirike ndani ya masaa 24, uhalisia ukatokee Bwana. Jambo hili ambalo Bwana, ninaomba neema ndani ya masaa 24, ukafungue kurasa, ukafungue vitabu, ukafungue mafaili katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ugonjwa huo ambao Bwana unasumbua watu wako, ninaomba ndani ya masaa 24 ugonjwa ukatoweke, ufunguo zikatokee, zipu zikafunguliwe, muujiza ukatokee katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, onekana wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa ajabu ambaye hujawahi kubadilika. Kwa ajili ya kanisa lako Bwana Mungu wa masaa 24, onekana kwa ajili ya kanisa la Kristo kwa taifa hili. Mungu wa masaa 24, onekana kwa ajili ya mwili wa Kristo katika taifa hili, katika jina la Yesu. Baba, jidhihirishe, inuka Simba wa Yuda, pambana vita hii, jiinue Bwana, jiinue Bwana, ukajidhihirishe kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya vijana wale, kwa ajili ya watoto wale, kwa ajili ya kina baba wale. Baba Mungu wa masaa 24, jidhihirishe kwenye kanisa la Tanzania katika jina la Yesu. Jidhihirishe Bwana, kwamba ni Mungu usiyeshindwa, kwamba ni Mungu unaweza. Onekana kwa ajili ya kanisa lako, onekana kwa ajili ya bibi harusi wako, onekana Bwana, pambana nao, pambana nao. Inuka Bwana ukajitetee, jitetee mwenyewe Bwana, jitetee mwenyewe Bwana, jitetee mwenyewe Bwana. Tazama watu wako wanaonewa, tazama watu wako wanaoteswa, tazama watu wako wanaotukanwa. Bwana inuka, Bwana inuka, ukatende jambo leo, ukatende jambo leo ndani ya masaa 24. Baba, tunaomba muujiza kwenye kanisa. Baba, tunaomba muujiza kwenye kanisa katika jina la Yesu. Inuka jemedari, inuka mshika silaha, inuka mpiganaji Bwana, inuka kwa ajili ya kanisa Bwana, inuka kwa ajili ya mwili wa Kristo Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jitetee mwenyewe Bwana, yatosha sasa, yatosha Bwana. Ndani ya masaa 24 kanisa linaomba muujiza Bwana, ndani ya masaa 24 kanisa linaomba muujiza Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Rekaboria na rabose koria na rabo remosa karia na rabo shabo karia na rebosa ramosa karia na rabo shako rekoria sekoria na rabo shamo karia remosia karia na rabo shako rakosia na rabo shama karia na rabo remosa karia na rabo shakoria ramosia karia na rabo sako rekoma sio korono robosa, katika jina la Yesu. Baba, ukaonekane kwa ajili ya watu wako. Baba, tunakushukuru, tunaiombea amani ya nchi. Neema yako Bwana ikatembee, neema yako ikajidhihirishe. Wewe ukasimame Bwana, ukajitetee mwenyewe Bwana, ukasimame Bwana, ukajipiganie mwenyewe Bwana, ukajipiganie kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu. Ndipo tunaweka washirika wa kanisa Baba, ukawabariki kokote waliko, ukawaponye na kuwaepusha na mabaya, wasaidie na kuwatetea katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa maana unajibu maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pamoja tukiri sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana Zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki nyote, na amani ya Bwana ya Kristo Yesu ikapate kuwa na nafsi zenu na kuwalinda na ubaya wote, katika jina la Yesu. Amen.